Mheshimiwa Balozi, ninayo furaha leo kusaini na wewe mkataba ambao Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapata msaada wa euro 410,000 sawa na takriban shilingi bilioni 1 kwa ajili ya program ya kuimarisha mfumo wa takwimu na usajili wa raia hapa nchini. Lengo mahsusi la program ni kuwezesha mnufaika ambaye ni RITA kutekeleza usajili wa raia na takwimu muhimu kwa ugatuzi decentralization kwa usajili wa watoto wenye umri chini ya miaka 5 katika kaya 245 na vituo vya afya na hospitali 405 na kufanya jumla ya vituo vya kusajili kuwa 650 vyenye idadi ya watoto 348,391 wanaotarajiwa kusajiliwa katika wilaya 11 za mkoa wa Tanga. Aidha, uwe na uhakika kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itachukua hatua zote muhimu kuhakikisha kwamba programu hii inatekelezwa kwa ufanisi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Lengo kubwa la support hii ni kuhakikisha kwamba sasa huduma za RITA zinapatikana maeneo ya karibu na wananchi, tukianzia katika kituo cha afya ambacho mtoto tunategemea anazaliwa pale, lakini pia katika ofisi za serikali za mtaa pamoja na kata ambako kuna mifumo ambayo inawekwa kuhakikisha kwamba kwa yoyote ambaye hataweza kupata huduma ile hospitali ataweza kufika katika ofisi ya kata ama ya serikali ya mtaa kuhakikisha anapata huduma. Lakini hata yule ambaye ameweza kupata huduma hajakamilisha kupata cheti, anaweza pia kusema anaweza kupokea cheti chake katika ofisi ya kata au ya serikali ya mtaa ambako iko karibu kabisa na yeye. Kwa hiyo mradi huu kwetu sisi ni milestone kubwa kwa RITA, kwani kwa 2030 tunategemea watoto wote waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, yaani 100%, tumeweza kuwaregister na kuwapa vyeti kwa support ya serikali. Tunasimamia pia kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wako shule wanaweza kuwa registered na kupata certificate kwa kutumia mifumo ambayo tunaendelea kuisimika ya kielektronic. Kwa sasa kila mtu anaweza kuingia kwenye mfumo wa RITA na kuregister kama ana mtoto ama pia hata kama ni mtu mzima ambaye hana cheti, anaweza kuingia kwenye mfumo na kujaza fomu ambazo zipo kielektroniki na kupata huduma za e-RITA.
Thanks to the support of Her Excellency President Samia Suluhu Hassan, this process started to be quickly 2 years ago, and now finally we are here signing this very important. This is just the beginning because thanks to the very important contribution of the Italian Agency for Cooperation for Development that just opened less than 9 months ago, we put on the pipeline projects in blue economy, women empowerment, and health, mother and health, but also irrigation system. So we are planning to invest more, much more, and I think that your development is our development, because I think that to have a country big, strategical, and that is growing so quickly, that is working with us, is in the best interest of Italy. In fact, what we have signed today and what we have signed last year are exactly in the framework of United Nations activities for a better development of our wonderful planet.
This agreement will be implemented by the Registration, Insolvency and Trusteeship Agency. And as we have already seen today, this part of this project, as already mentioned by the stakeholder, is a key part of a broader project to support the statistical development of Tanzania, which has been founded by the Italian Agency for Development Cooperation. The overall idea for which this project was born was to reinforce, strengthen, and disseminate the capacity and the statistical data available here in Tanzania. As we know very well, Data is the prime commodity of the 21st century. Many developed economies runs on data, and data can help the government make good and informed decision on what kind of policy can be implemented to adequately support a thriving population of this beautiful country.